Mtu mmoja miongoni mwa watu alikuwa ni daktari yule wa kutibu. Siku moja ameweka miadi na mtu. Alipoweka ile miadi, mtoto wa yule jamaa anaumwa, yuko taabani, bana, tukutane angalau saa 4 saa 5. Sawa. Yule dokta akachelewa kufika kwenye ile mauidi walioahidiana, kachelewa kufika. Yule baba mtoto akaanza maneno, watu hawana huruma siku hizi, watu kadha, maneno kibao. Mara yule bana, yule dokta akafika. Alipofika baba maneno akakamtoka. Shekhe, ungenieleza kweli tu bwana, usishinde unanisumbua. Kwa nini unanisumbua kiasi hiki? Mimi nimekuja nimekungoja, mimi sio mtumwa wako, sijui kadha. Yule dokta akakaa kimya, anamuuliza aina almaridh, yule mgonjwa yuko wapi? Islamu huruma kitu hatari sana. Mpeleka, kaambia mlete hapo, akamfanyia operation akamaliza. Alipomaliza dokta akamwambia hivi, ndugu yangu, sahiba wangu, jamaa yangu, nilipatwa na jambo kubwa sana kushinda hili. Miadi tulioahidiana, wakati nasema mimi nimefiwa na mwanangu, wakati wote nilikuwa namwandaa kwa sababu ya kumzika, lakini mpaka sasa sijamzika. Nimeona nije kwanza nimshughulikie huyu asije akawa kama mwanangu. La, subhanallah. Yule bwana ameacha mtoto wake kafa, kamwandaa tayari, lakini bado hajamzika. Kitu gani ambacho kilichomtachi? Huruma ya kumhurumia yule mtoto ambaye alikuwa anaumwa. Baba yule aliotoa maneno machafu atajisikiaje? Kukosa huruma mangapi tunafanyiana kwa sababu hatuna huruma. Kumwambia ndugu yako Muislamu au ndugu yako ingalau watu tumbo moja, tutakutana huko huko kaburini, wakati hamtakutana, kitu cha kawaida, kwa sababu mtu ahurumii dada wala mdogo wala mkubwa, tutakutana tu kaburini. Sintakutolea salamu mpaka kieleweke, kama vile mtu anailinda pumzi yake. Ndugu zanguni Waislamu, turudi kwenye hadithi ya kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arrahimuna yarhamuhum arrahman, wale ambao wenye kuhurumiana Mwenyezi Mungu naye atawapa hiyo huruma. Irhamu man fil ardh, wahurumieni walioko katika ardhi, yarhamkum man fis samaa, wale ambao wako mbinguni nao watakuhurumieni. Waislamu, angalieni huruma kwa watu. Wallahi, unaweza ukaiona mtu anakupa amali kazi ifanye, na hela aliyokupa unakula, halafu unamdanganya kama vile Mungu hakuoni. Kwa nini? Kwa sababu hatuna huruma katika nyoyo zetu. Huruma inapelekea mtu awe mcha Mungu. Wallahi, unaenda kumwomba mtu, shekhe, nina shida ya 100,000, 200,000, 300,000. Anakwambia shekhe, bala njoo jioni bwana. Unaenda nakupa 300,000 au zaidi ya 300,000. Ilikuwa akueleze kwamba hebu fanya kazi pale kwanza nikupe, lakini kwa sababu ile huruma imemtachi na ulivyoenda, anakusaidia wewe. Kwa sababu gani? Taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Saidianeni katika mambo ya wema na mambo ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wala msisaidiane juu ya uadui na mambo ya madhambi. Mambo ya adui ya uadui yamekuwa makubwa. Kukata udugu mtu haoni ni kitu, anaona ni kitu cha kawaida tena fahari, na anakuwa na kundi la kumtengenezea yale mazingira. Madhali tu atapewa tu chai ile asubuhi au atapewa nini mshiko kidogo, Lakini madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu mtu anakata udugu na anaacha kuwa na huruma mbele ya kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin.